Ukiacha tabia hizi ni lazima uondokane na changamoto ya kutokwa na uchafu sehemu za siri, harufu sehemu za siri pamoja na miwasho sehemu za siri. Jambo la kwanza ni kukaa na pedi moja kwa muda mrefu. Unapokaa na pedi moja kwa muda mrefu unatengeneza kuzaliana kwa bakteria sehemu zako za siri na kupelekea hali ya kutokwa na uchafu. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kuepukana nalo ni pamoja na kurudia nguo ya ndani. Kuna baadhi ya wanawake ambao anaweza kavaa leo halafu akaamka na nguo hiyo hiyo kesho akaenda nayo, inapelekea kuzalisha fangasi pamoja na harufu sehemu za siri. Lakini jambo la tatu ambalo ukiepukana nalo huwezi kupata hali ya harufu na uchafu sehemu za siri ni pamoja na kukaa na nyasi kwa muda mrefu. Kuna baadhi ya wanawake anaweza kukaa na msitu wa nyasi kwa miezi 2 3 bila kushevu. Hii inapelekea kuzalisha unyevunyevu sehemu zako za siri, na ukivaa nguo ya ndani ambayo imebana ni rahisi sana kuzalisha bakteria, ukawa unatoka na uchafu sehemu za siri pamoja na harufu. Kwa hiyo mwanamke, zingatia pedi unapokuwa upo kwenye siku zako za period, lakini vile vile kushevu mara kwa mara sehemu zako za siri pamoja na kutorudia nguo za ndani. Hii itasaidia kuepukana na changamoto ya kutoka na uchafu, miwasho pamoja na harufu sehemu za siri. Lakini kama tayari una hii changamoto, basi unaweza kuwasiliana nami ukapata tiba ya moja kwa moja ukawa vizuri katika mfumo wako wa uzazi.